Niwapongeze sana sana TAKUKURU. Hongereni sana. Hebu wapigieni makofi TAKUKURU. Kwa sababu mimi toka nikiwa nasoma shule ya msingi nimekuwa nikisikia watu wengi wakizungumza juu ya jinsi gani TAKUKURU inaweza kuelimisha na hasa kupandikiza uzalendo kwa vijana tokea wakiwa wadogo. Sasa huu ulikuwa ni wimbo ambao umezoeleka, lakini kulikuwa hakuna jambo lolote linafanyika kuhusiana na hilo. Lakini sasa hivi tumefikia wakati huu ambapo kweli kabisa TAKUKURU sasa pamoja ikishirikiana na wanafunzi, ikishirikiana na walimu, sasa tumeanza kujenga uzalendo kwa vijana kama hawa ambao ndio taifa letu la leo na ndio taifa letu la kesho. Lingine kubwa ni mwongozo huu wa mafunzo, na mimi kama ndio mlezi katika wilaya hii nimefarijika sana kuona huu mwongozo ambao umetolewa na leo nimekabidhiwa, ambao unazungumza mambo mbalimbali ya uadilifu na uzalendo katika taifa letu. Kwa hiyo hiki kitabu sitarajii tu kwamba mimi ni mimi peke yangu nimekisoma, ni natarajia labda kuna mafunzo ambayo wameyapata kupitia kitabu hiki, ambayo labda mmeya breakdown, ambayo imekuwa kama package, baadaye wanapata kujua kila kitu kilichoandikwa kwenye hiki kitabu. Lakini na mimi pia nitaendelea kukisoma kwa sababu elimu haina mwisho, niweze kujifunza mambo ambayo ni ya msingi katika kuhakikisha kwamba tunadumisha uzalendo, tunapandikiza uzalendo, tunakuwa waadilifu katika taifa letu, lakini vile vile tunakuwa vijana ambao ni chachu, wachapakazi, ambao tuko tayari kufa au kupona kwa ajili ya taifa letu au kwa ajili ya kutetea taifa letu.
Dhana kubwa ya ushirikiano huu ni kutengeneza umoja ambao kwa kifupi unaitwa TAKUSKA, TAKUKURU Scout. Huo ndio ushirikiano wenyewe ambao tunauanzisha, na malengo makubwa ya kufanya ushirikiano huu ni pamoja na kuwasaidia na kuwaelimisha vijana hawa wa skauti. Hawa ni vijana wadogo, tunatakiwa waelewe, wawe wazalendo katika vita dhidi ya rushwa, wachukue mafunzo haya wakaelimishe kwenye jamii huko wanakotoka.
Nimefurahia uwepo wa TAKUSKA kwani imetuletea mwongozo ambao utaweza kutusaidia katika kupambana na rushwa na sasa kuelimisha jamii.
Nafurahishwa na uanzilishaji wa TAKUSKA maana inatuwezesha kuwa na ushirikiano na TAKUKURU, na pia nawashauri vijana wenzangu wajiunge na Scout ili tuweze kuzuia rushwa.
Katika mwongozo huu tunategemea vijana wa skauti wawe tayari katika kupambana na rushwa kwa kutoa taarifa, kwa kuelimisha wenzao, kwa kuelimisha klabu za wapinga rushwa, lakini pia kwa kuichukia rushwa kutoka ndani ya mioyo yao.